Hapa kulia kwangu mimi na mbaya wangu.
Dunia natakiwa ijue kati ya mimi na Kisugu ni nani mwanaume wa Dar es Salaam. Meja Semunyo, waziri wa michezo, ambao ndo mgeni rasmi siku hiyo. Watanzania na watu wa Dar es Salaam wanahitaji burudani. Kabla hajapanda kakangu Nasibu Ramadhani, utangulizi ikiwapendeza, kwa sababu tunaenda hii na slogan, kwa sababu kwa ajili ya mama. Sasa wewe tarehe 29 sio mbali.
Umepiga mtu umepiga mbuyu.
Tarehe 29 sio mbali. Na kipekee nataka niwaambie tu, na kama hujaandika waraka wa kifo, ni muda mwafaka uandike waraka wa kifo. Na ndugu yako yoyote ambaye atayekuja tarehe 29, atayechanga maharage, ataleta sanda, atayechimba kaburi, umwambie tarehe 29 mimi ndo naacha dunia. Unasemaje?
Nini?
Unasemaje?
Nini? Nyinyi mmetangaza timu yenu.
Unasemaje?
Nyinyi mmetangaza timu yenu. Kwanza nashukuru kupokea wito wetu. Kuja kwenu kumetuletea sisi faraja. Lakini mimi naamini kwamba leo tuko kitofauti zaidi. Na naamini kama nimepata na mshtuko baada ya kuona kulia kwangu kuna mwalimu kijana wangu, kushoto kuna kijana wangu Godi. Mmetuona mara nyingi kuja kuzungumzia football, lakini leo tumekuja tofauti kwa sababu kipindi hiki mambo ya football kidogo ligi imefanyaje? Imekwisha. Lakini leo tumekuja na kitu chengine, kitu ambacho tunakwenda kutetemesha na kusimamisha jiji la Dar es Salaam. Leo tumekuja kutangaza derby, boxing derby. Da boxing derby.
Hatari.
Da boxing derby.
Hatari hiyo.
Mmezoea mara nyingi kusikia sijui leo kuna derby ya Kariakoo. Kuna da boxing derby chini ya promoter mzoefu mwenye taaluma kubwa ya boxing Tanzania, Meja Semunyu. Kwa ujio wenu waandishi wa habari, nendeni mkawaambie wana Dar es Salaam, sio wana Dar es Salaam tu, nendeni mkawaambie wana Morogoro, nendeni mkawaambie wa Mwanza, nendeni mkawaambie watu wa Tabora, Arusha, Mbeya, Iringa kwamba Da Boxing Derby iko katika mkoa wa Dar es Salaam. Derby hii itafanyika mwezi wa 6 tarehe 29. Tunakwenda kuwaona wana masumbwi. Watu wanasema mara nyingi sijui ndio ike zinakuja ngumi zinaitwa mtata biano. Mtata biano. Mshawahi kuziona hizo ngumi nyinyi habari? Nendeni mkaulize waendelee kumtata biano ni nini? Yaani mtata biano huwezi kuzuia, wanaume wanakuja tu kama vile Kaskazi ilivyoamua kufanya kazi yake. Kwa hiyo kikubwa tuseme tu tumekuja kufanya uzinduzi wa Da Boxing Derby. Hizi ngumi zimekuja kitofauti kabisa. Mara nyingi mmeshuhudia ngumi zinazopigwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Lakini hizi ngumi zinakuja kupigwa watoto wa mjini tu. Maana yake unaizungumzia Temeke, unamzungumzia Manzese, unamzungumzia Mbagala, unamzungumzia Kinondoni. Hiyo ndio Da Boxing Derby. Tumekuwa watu wengi sana tukifuatilia mpira. Sasa hivi dunia swala la mpira limesimama kidogo kwa sababu kipindi cha mapumziko kwenye football imefanyaje? Kimewadia. Sasa tunakwenda katika kipindi cha Da Boxing Derby. Dar es Salaam inakwenda kuwaka. Dar es Salaam inakwenda kuzizima. Na tunawaomba hospitali ya Muhimbili ikiwezekana waje na pipa damu zinakwenda kumwagika. Tunapozungumza Da Boxing Derby tuko serious ujue.
Takufa jitu.
Tuko serious. Tumpongeze sana Dr. Semunyu. Anakuja kuleta burudani ya pekee. Burudani ya ngumi, ngumi mtatabiano. Zinapigwa kuche kuchele, iwe mchana iwe usiku, kuwe na jua kuwe na mvua, mtatabiano itatawala. Hapa kulia kwangu mimi na mbaya wangu. Mimi nataka nikamalizane naye.
Useme.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Sema.
Bado.
Atupe tukaonyeshe watu mimi na wewe kitawaka.
Naomba nikae katikati.
Mimi nataka nikaonyeshe ngumi za mtatabiano zinavyopigwa katika Da Boxing Derby. Mwalimu naambie kitu.
Mwalimu. Mwalimu.
Hasira.
Kaa katikati. Kaa katikati. Kaa katikati.
Katibu wake. Mimi kijana kwa sababu namwachia namjua. Hapa sisi hatuna kibali na utaratibu haupo, na ndio maana mimi nimekuwa mnyonge sana. Lakini namwambia Dr. Semunyu ikiwezekana mwezi wa 6 tarehe 29 Meja tuandalie bwana mdogo nikamtoe na kauti. Na mimi namwambia huyu Dr. Semunyu, ukituandalia pambano, Meja Semunyu ukituandalia pambano, mimi na huyu mwalimu akifika raundi ya pili, kama mtu nilimpa eka 4, huyu mimi nitampa eka 10.
Safi.